Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili, kipindi chako cha Staftahi. Tuna dakika 20-30 hivi, gumzo la siku, na nilikuambia mapema kwamba matokeo ya mtihani wa kitaifa kidato cha nne yashatolewa basi, na wanafunzi kwa sasa wanachosubiri ni kujiunga na chuo, vyuo mbalimbali na vilevile taasisi mbalimbali za kiufundi, mtazamaji. Lakini ni yepi yanayojiri katika taasisi hizo za kiufundi? Ni yepi yanayojiri katika vyuo vikuu? Ni vipi mwanafunzi anavyoweza kujipanga na kubaini kwamba anaweza fanya swala fulani ikija katika maswala ya masomo? Mtazamaji, ndio swala ambalo nataka tuliangazia hapa kiundani zaidi. Kuna yule mzazi ambaye kwa sasa na maswali mengi tu kuhusiana na ni kozi ipi basi ambayo mwanafunzi wake ama mtoto wake atakuwa akiangazia angazia. Hapa leo utasaidika pakubwa zaidi. Tunaye mwanafunzi ambaye atajitambulisha hapa, alafu baadaye tutapiga naye hadithi ama historia mbalimbali, maswala mbalimbali kuhusiana na kozi aliyochukua kwenye kozi zote alizochukua na vile vile wapi aliko kwa sasa, yepi anaendelea pale. Kuna wanafunzi ambao walipata alama za A ama alama ya A, B ama alama ambazo zilimwezesha ama zinamwezesha kujiunga na chuo kikuu, na kuna wale vile vile ambao walipata zile alama ambazo hazimwezeshi kujiunga na chuo kikuu. Hao wanafunzi kwa sasa wana maswali mengi tu kwamba tutaenda wapi. Nikitumai mwishoni mwa kipindi hiki basi maswala yako yote ama maswali yako yatakuwa yamejibiwa. Lakini kabla tujasonga sana, anajitambulisha mgeni wetu hapa, tueleze yeye ni nani, mwanafunzi wapi, anashughulikia maswala yepi, kabla tusonge mbele. Karibu zaidi studioni na uweze kumsabahi mtazamaji.
Okay, kwa majina naitwa Raboso Sharon. I'm a student mimi ni mwanafunzi katika shule ya Kitale National Polytechnic. Alafu pia nimesoma shule ya Lekab Academy kule ambako nimefanya software development. Ya na Kitale nafanya diploma in IT.
Diploma in IT. Pengine tuanzie pale Sharon. Kuna umezungumzia kuhusu Kitale National Polytechnic. Kuna kozi mbalimbali ambazo zinafanyika pale, lakini kabla tujazungumzia kozi hizo mbalimbali, hawa wanafunzi wa kidato cha nne wamemaliza masomo kwa sasa na wengi wameandikisha matokeo bora ya kujiunga na chuo kikuu, lakini kuna wengi ambao wanajiuliza maswali, nitafanya kozi gani? Sijui, wazazi wao hawajui. Wanafunzi kama hao wanapaswa kubaini vipi kwamba wanaweza kuangazia kozi tofauti tofauti?
Kile ambacho naweza waambia wanafunzi ambao wamemaliza mtihani wa kidato cha nne ni kwamba kuna wale wengine wamepata matokeo hawakuwa wametarajia hayo matokeo. Wengine wamepata alama duni ama ya chini kuliko aliyotarajia, so wengine hata hawajawezesha kuwezesha kupata alama ambayo ataingia katika chuo kikuu, na wengine hata wako wamevurugwa akili sana kwa yale matokeo ambayo wamepata. Wengine wanaona kwamba hawezi faulu maishani, but kile ambacho naweza waambia ni kwamba kuna course ambayo utapata, unaangalia cluster points kama tunavyoita katika lugha ya Kiingereza cluster points. Unaangalia pia ile grade ambayo umepata, unajaribu kulinganisha ni course ambayo mgani ambayo unaweza fanya. Wakati mwingine unaweza pata alama ambayo inaweza kuwezesha kuingia katika chuo kikuu, lakini ukiangalia zile points zako huwezi ingia katika chuo like huwezi pata course nzuri katika chuo kikuu. So inabidi hata umejoin polytechnics or technical institutes around. Pia hiyo utafanya kulingana na research ambayo umeifanya, na pia wazazi wengine wana matarajio ya juu. Maybe wanataka mtu afanye udaktari, awe judge. Wazazi wana matarajio yao, but pia wakati mwingine wanafaa kusikiza wanafunzi wao pia.
Kwa hivyo unachomaanisha hapa Sharon ni kwamba kila mwanafunzi ana nafasi yake katika jamii, kila mwanafunzi ana nafasi yake kwa kuendeleza masomo yake bila kuzingatia zile alama alizopata. Hata kama alikosa kupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu, ana nafasi hiyo.
Ya kila mwanafunzi ana nafasi katika jamii. Kila mwanafunzi ako na uhuru wa kufanya kosa ambayo anaitaka, hata kama ataanzia katika certificate level, lakini bora uwe na msingi na ujijue, ujielewe unataka kufikia wapi.
Lakini sasa kuna wengi ambao walisoma, lengo lao lilikuwa ni kuandikisha tu matokeo bora katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne. Sasa imefika wakati wa kuchagua kozi za kuangaziwa Hajui ataingia kozi ipi. Ni kipi kitakachotumika? Kwa mfano, ukijitumia mwenyewe tu kwamba ulitumia kigezo kipi ukabaini kwamba mimi baada ya masomo yangu wacha niangazie pengine masuala ya software development, wacha niangazie masuala ya IT, wacha niangazie kusomea pengine taaluma hii na kadhalika. Kipi kigezo kitakachotumiwa na mwanafunzi huyu?
Kwangu mimi nilikuwa napenda masuala ya IT, masuala ya software development. But wazazi wangu walikuwa wanapenda nifanye course zile za udaktari. So hapo ndo tulikuja tukakuwa na ugumu, but baadaye nilikuja kufanya kile ambacho nilikuwa nataka. Na nilipokuwa naangalia points zangu nikaona ni kwamba itabidi nimeanzia diploma level juu kwa vile mwenyewe nilikuwa na interest. Though inani take time, but I knew that's what I wanted.
Kwa hivyo wazazi na jukumu lao. Umesema ulikataa kabisa, wazazi walitaka uwe daktari ukakataa. Ilikuwa na athari gani baadaye? Na pengine waliamua kukuunga mkono baadaye ulipoamua kwamba liwe liwalo, sitofuata lenu nitafuata langu?
Wakati mwingine we ukitaka kitu hutalazimisha. Keti na wazazi, ongea na wao. Na pia wazazi wanafaa kujua kwamba mwanafunzi ana uhuru, na hata baada ya hapo ni huyu mwanafunzi atakuwa anaenda darasani, ni huyu mwanafunzi atakuwa anafanya huo mtihani, ni huyu mwanafunzi hata baada ya shule ni ataenda kufanya kazi, sio mzazi. Mzazi akiwa na mapendekezo yake, labda amweleze mtoto wake kwamba nataka ufanye udaktari kwa sababu ya hili na hili, na kama utawezeshwa, ama nataka ufanye kuwa mtangazaji kwa sababu ya hili na hili. Si eti mzazi unataka juu maybe labda umemwona mtoto wa mtu mahali amekuwa mtu mkubwa katika nchi ya Kenya ama mtu maarufu, na unataka mtoto wako aende afanye hiyo course. Wakati mwingine inaleta utata kabisa, unashindwa kuelewana na wazazi, lakini kila ambacho moyo wako unataka, naona uzungumze na wazazi, na wazazi pia waweze kuelewa wanafunzi wao. Si kila mtu atakuwa daktari, sio kila mtu atakuwa mtangazaji.
Si kila mtu atakuwa daktari, si kila mmoja atakuwa daktari, si kila mmoja atakuwa pengine rubani na kadhalika. Wazazi mna majukumu, ndiyo, lakini majukumu yenu ni kuhakikisha kwamba mnawaelekeza ipasavyo hao wanafunzi ili mwisho wa siku waweze kuingia katika kozi ambazo wenyewe wana matarajio ya kuweza kuingia kwazo. Kutoka sasa hadi wakati wa kujiunga na chuo kikuu, kuna mengi Sharon ambayo yanakwenda kufanyika. Najua baada ya kutamatisha mtihani wako wa kidato cha nne, ukisubiri kujiunga na chuo kikuu, mengi yalifanyika. Kwa wale ambao walifanya na kuupita mtihani huu wa kitaifa, shangwe, vifijo, vigelegele, hoihoi na nderemo zinatanda. Kwa wale ambao unavyosema ni kwamba walipata zile alama ambazo pengine hazikuwa matarajio yao, ni huzuni teletele. Ni kitu kipi kinachopaswa kufanywa na hawa wanafunzi wote kutoka sasa hadi wakati ambapo watajiunga na chuo kikuu na vile vile taasisi mbalimbali za kiufundi?
Kitu cha kwanza, sio kumaliza kidato cha nne, si kumaliza kila kitu maishani. Kuna wale wanafunzi ambao walikuwa wanaambiwa na wazazi wao eti soma tu upate hii certificate alafu rudi hapa. Kuna wale walikuwa vikwazo katika shule, katika nyumbani, hawakuwa wanatakwa kwa ile tabia ambayo walikuwa nayo hata mtaani. So most of them wako nyumbani, wengine wanasema kwamba nishamaliza, wanatafuta vibarua, wengine already wanatafuta kazi, hata wanaandika barua katika ofisi mbalimbali. Wakati ambao mko katika kidato cha nne, kila mtu huwa na matarajio. Mwingine atasema mjomba wangu yuko wapi, mwingine atasema shangazi yangu yuko hapa, atanisaidia. Wakati huu unaweza waambia mjibembeleze, muangalie kosi zipi mtafanya, kosi zipi zinaendana na alama ambazo umepata, hata kama hujapata ile kulingana na matarajio yako. Najua ni huzuni, wengine wanaona ni kama wanaibika, lakini hii grade ni yako. Ichukue kama ni yako, tafuta kitu ambacho utafanya ambacho kitakufaidi maishani. Usiwe mwepesi wa kufanya uamuzi ambao kesho yake utakuja kukudhuru ama utakuja kujutia eti nisingalijua nisingafanya hivi. So ni wakati mzuri saa hizi miezi ambazo zimebakia, ujichunguze, ujue ni nini ambacho unaweza fanya, uangalie kwa utaratibu, uketi na wazazi, walimu na hata wale ambao wamebobea katika haya maeneo tofauti tofauti, especially ikikuja on courses ama ile ambayo unataka kufanya career.
Ndio swala hilo. Dakika 43 mtazamaji, baada ya saa 2 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Sharon Nabongo huyo ni mwanafunzi wa Kitale National Polytechnic, tukizungumza nawe tu mzazi na mwanafunzi uliyemaliza kidato cha nne. Safari ndo inaanza, na anavyosema ni kwamba mwisho wa kidato cha nne haimaanishi mwisho wa maisha. Mwisho wa kidato cha nne ni mwanzo wa mambo mazito sana. Sasa kibarua kijacho kwamba ama ni kwamba ni kutafuta kozi, na unapotafuta kozi ni njia zipi utakazozitumia, na baadaye utaweza kujiunga na chuo kikuu, utaweza kujiunga na taasisi mbalimbali ya ama chuo cha anuwai na kadhalika, ili uweze basi kuangazia masuala mbalimbali yanayofanyika pale. Tuingie sasa pale, huyu mwanafunzi hajui kwenye taasisi, kwenye chuo hali vipi. Kuna wengi kule nje sasa hivi wamemaliza kidato cha nne, wakisikia chuo kikuu, wakisikia polytechnic, wanaona mafanikio, wanaona ni raha, wanaona hamna matatizo, wanaona ni shangwe, vifijo na vigelegele. Pengine tuanzie pale, ubora upi uliopo wakati ambapo mwanafunzi anajiunga na chuo kikuu ama taasisi yoyote ile ya kiufundi? Tuangazie maswala positive yanayofanyika pale shuleni.
Tukiangalia, okay, wakati wanafunzi wengi wakiwa katika shule ya sekondari huambiwa university, polytechnics hakuna kusoma. Wanaambiwa msome tu hapa, kule mbele hakuna kusoma, ni raha. So wengi hujua naenda kufanya raha, naenda kujibamba. But mimi huona on my own huko ni sare tu hatuvai na simu tunatumia. But uhuru unafaa uende darasani, alafu yeah, ni mtu pia anajua kuishi maisha, kukimu maisha na kutumia pesa ambazo anapata kidogo, kwamba hapa si kama shuleni atapewa chakula. So uzuri ambao uko kule ni mtu kujua na kujua vile atakavyoishi na watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Juu kule shuleni si kila mtu ambaye anatoka hapo around. Mtu atakuja kupata tu watu kutoka nchi tofauti tofauti, na mtu anafaa ajue vile atakavyoishi na watu wengine.
Changamoto mbalimbali pale, naambiwa ukiingia pale sasa kuna pia pressure. Kuna wale wanafunzi ambao wanaangazia matumizi ya dawa za kulevya, kuna wengine naambiwa pale shuleni, na haya tu yazungumzie kwa undani kwamba unajua nina sponsor wangu sponyo, masponyo wale wapo kila sekta, wapo kwa sasa, kwamba nahitaji pesa zaidi, mzazi wangu ananipa shilingi 500 lakini lazima nipate shilingi zaidi. Kule shuleni hali hiyo ikoje, Sharon?
Hali hiyo inaletwa na vile ulivyosema, pia pressure. Mtu anataka kuishi maisha ambayo hawezani nayo. Mimi kile ambacho naweza mwambia mtu yoyote, ishi maisha ambayo unaweza kimu. Just live within your budget. Live within the budget that your parents can afford. And in case you have any other alternative of getting money, make sure it is a genuine way. Kwa vile kule utaona mtu amesuka leo, unataka kusuka. Mwanafunzi mwingine anaona huyu amevalia nguo nzuri, anataka kuvalia. Mwingine anaona kuvuta bangi ni nzuri, huyu hapo anavuta kwa sababu ya mwenzake amemwona. Pombe utapata watu wanakunywa. Hata kuna this so-called lesbianism and gayism. This all influenced by peer pressure and peer influence. Na watu pia, wajua pia wazazi sometimes, wakati mwingine hukosea. Kule nyumbani mzazi umepeleka mtoto shule, kumpeleka mtoto shule na kulipa karo haimaanishi unafanya kila kitu. Pata wakati ambao unakaa na mtoto wako, zungumza naye, kuwa rafiki mzuri wa mtoto wako.
Kuwa rafiki bora zaidi wa mtoto wako ndio swala ambalo linaangaziwa pale. Kuna wale wazazi hawajui hata kwamba mtoto anasomea nini. Wakati mwingine sijui kama mmepata hili katika chuo na vilevile taasisi mbalimbali, Sharon, kwamba mzazi anajua kwamba huyu mtoto anasomea pengine elimu, lakini akifika pale amebadilisha kozi na hajui. Mwisho wa siku kipi kinafanyika pale?
Wazazi wengi utapata ni kama hawaendani na hayo maamuzi ya mwanafunzi. Wengine watakasirishwa, lakini wengine pia hufurahia kama huyu mtoto atakuja kufanikiwa. Wakati mwingine wazazi pia hawafuatilii, anaenda analipa karo, anatuma rent, anafanya kile ambacho kinahitajika, lakini huyu mzazi hazungumzi na mtoto wake.
Huyu mzazi hamjui mtoto wake anaweza fanya kitu kipi. Sasa huo wakati ndio utapata mwanafunzi amebadilisha kosa, amefanya kosi nyingine, na hata asome kwa miaka 4, 3, na mzazi akose kujua katika huo muda wote. Juu huyu mzazi hayuko karibu na mtoto wake, amemwacha shuleni, amemwachia walimu. Hapo ndio unapata watoto wengi wanapotoka sana.
Kwa hivyo jukumu kubwa zaidi la kuhakikisha kwamba huyu mwanafunzi anakuwa bora ni la wote, sio la walimu pekee. Ndio swala ambalo lazungumzia hapa. Sharon, kuna wale wanafunzi najua pengine umekongamana nao, wengine umesoma nao, na najua pengine katika mazungumzo yako na baadhi ya wanafunzi ni kwamba walipata alama bora ndio za kuwawezesha kujiunga na vyuo na taasisi mbalimbali za kiufundi, lakini hawakupata karo. Wengine sasa hivi wamesalia pale nyumbani, lakini kuna wale vilevile tunavyozungumza kwa sasa wapo pale nyumbani, wametamatisha kidato cha nne, hawajui kesho kutakuwa kwaje, karo watapataje. Sasa kinachowafika ni kwamba heri wajiingize kwenye visa potovu. Umezungumza kuhusu matumizi ya dawa za kulevya, umezungumza kujiingiza katika visa ambavyo katika jamii havitambuliwi. Zungumza na hao wanafunzi, wameandikisha matokeo bora, wameandikisha matokeo ya kadri, hawana karo, kipi cha kufanya kwao?
Hawa wanafunzi hawafai kufa moyo, kwa vile ukiwa kama we ni Mkristu, maombi yanasaidia. Kama we ni Mwislamu, ile dini ambayo yote unaiamini na unaabudu. Alafu wakati mwingine pia serikali imeleta HELB. Kule unaweza kopa pesa, alafu pia wakati ambao uko nyumbani, kuingia katika njia ambazo hazifai haitasaidia na sio suluhisho. Wakati huu unaweza jishughulisha na mambo tofauti tofauti ambayo yataleta kitu kidogo mfukoni. Na wakati ambao unaenda shuleni hutatatizika sana. Utakuwa umefanya kiwango fulani ama asilimia fulani ambayo usingeweza fanya ukijiingiza na mambo ambayo hayafai ama ulaghai.
Kazi gani ndio mwanafunzi anaweza kushiriki kwazo? Kwa sababu kumekuwa na lawama na tetesi kubwa kwamba wengi wanafunzi wanaomaliza kidato cha nne pengine wanaingia katika maswala kuwa wahudumu wa bodaboda kwa mfano, wanajiingiza katika maswala hayo. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanajiingiza katika, ni kazi zipi hizo ambazo mwanafunzi hapaswi kuingia kwanza akijitayarisha kuingia na kujiunga na chuo kikuu? Kazi zenye athari kubwa kwake.
Kazi ambazo ni za athari kubwa, utapata wengine wanajihusisha na madawa za kulevya kuuza, wengine wameingia katika vilabu. Kama wewe ni mwanafunzi ambao unajua kitu ambacho unataka. Juzi nimekuwa kule Busia, nimeona wengine wanauza nguo. Kama wewe ni mwanafunzi ambaye unajua kile ambacho utataka, kama ni nguo utauza, kile kidogo utakachopata utawekeza mahali. Lakini kujihusisha na madawa za kulevya, usherati, haitasaidia kabisa. Ama kama unafanya bodaboda, basi ukue ni hiyo kazi unafanya kwa vile unajua mwisho wa siku ni hili unataka utimize maishani.
Nani anaruhusu uuzaji wa dawa za kulevya shuleni? Na mbona basi walimu hawawezi kukabiliana na tatizo hili? Ndio swala ambalo msikilizaji mmoja anauliza hapa. Anasema wewe kama mwanafunzi uweze kuwasaidia pengine kubaini chimbuko la haya matumizi ya dawa za kulevya, na vile vile kuna baadhi ya wanafunzi wamewazungumzia kuhusu wanajiingiza katika masuala ambayo kidogo yanakuwa kigezo kwa maisha yao. Nani anaanzisha masuala hayo? Chimbuko lake ni lipi? Kuna mikakati ambazo zinawekwa na shule mbalimbali kuhakikisha kwamba zinakabiliana na hili, ama ukiingia pale chuoni ama taasisi, ishi maisha yako tu.
Wajua wanafunzi wengi wanapojiunga na shule, chuo kikuu ama shule ya polytechnic ama technical institute, most of the lecturers who assume these are grown-ups, they won't do follow-up as you compare to high school. And some other high schools are also engaging in drug abuse and other sexual activities that are not known. So utapata hapa wale walimu hawajui hata wanafunzi wao, kwa vile kule wanafunzi ni wengi, na utapata haya madawa yanauzwa vichochoroni ama huku hizi sehemu ambazo wanafunzi wanaishi, na utapata ni wanafunzi wengine ndio wanauza. Na pia wakati mwingine naweza walaumu polisi. Polisi wakiamua kutafuta ni wapi dawa za kulevya zinauzwa, hawawezi kosa.
Lakini utapata hawa watu wanawapea chai kidogo, hawa wananyamaza. Na mwisho wa siku ni watoto wetu vijana ambao wanatatizika huku. Hata wengine wanawacha shule, wengine wanafika mahali wanakuwa wenda wazimu, hawawezi enda darasani kwa vile wanatumia hizi dawa na hawawezi control.
Swala kubwa zaidi ilo, maafisa wa polisi, nipe chai kidogo, najua lakini sitaangazia swala hilo. Mtazamaji, tunatamatisha maanake tuna takriban dakika 5 tu za kuweza kumalizia gumzo letu la siku ili kuweza kukufaa wewe mwanafunzi ambaye unaendeleza shughuli zako popote pale ulipo, ukiangazia ni kozi ipi ambayo basi utaweza kuiangazia baadaye. Mimi sikupata nafasi ya kujiunga na shule ama chuo kikuu, sasa nimepata nafasi ya kujiunga na taasisi ya kiufundi. Lakini kuna wengi, Sharon, wanasema kwamba kujiunga na taasisi ya kiufundi huo ni uduni fulani, kwamba chuo kikuu nimefaulu, taasisi ya kiufundi ama TVET hizi mimi kidogo nimepoteza nafasi yangu. Kuna haiba mbalimbali. Wewe ni wa chuo kikuu, haiba yako ya juu. Wewe unasomea taasisi fulani ya kiufundi, haiba yako ya chini. Tofauti hizi basi pengine ziangazie na uzungumze na wale wa Kenya, wazazi ambao kidogo utawapata wapo pale nyumbani tu, sambia mtoto fulani ama mtoto huyo na polytechnic, huyu ni wa university. Kwa hivyo kulingana naye dhana potovu hizi kwamba huyu wa university atafaulu zaidi maishani kuliko huyu anayesomea katika chuo cha kiufundi. Sijui kama kuna ukweli wote hapo.
Kwangu mimi chuo cha kiufundi na chuo kikuu zile zinaambatana tu. Ni wakati mwingine mtihani ndo utapata ni tofauti. Chuo cha kifundi wanafanya mtihani wa KNEC na chuo kikuu wanafanya mtihani wa shule. Na kama wote mmeenda kufanya kama ni diploma, yule ambaye anasoma chuo kikuu pia anafanya diploma. Wazazi wengine ndio huwaumiza watoto wao roho na kuwakwaza na kuwafanya wajione wako duni katika maeneo yetu ama mtaani. Kwamba wanawaambia, unapata labda vijana wawili wamefanya kidato cha 4, anamwambia wewe huku make, so huyu anaenda campus. No, you have to take it equally. All of them are going to school. At the end of it all, the world is competitive. Kama umeitwa katika chuo cha kiufundi, we nenda kule, fanya mambo yako, jua kile ambacho unataka. Kama unaenda kufanya diploma course, go work on it, advance later on to do a degree course as maybe you are engaging yourself in some other activities that are bringing some income.
Kuna dhana kwamba kozi zote zimejaa ama kazi za kozi zote basi kazi hazipo, kwamba kuna wale ambao pengine mtu anataka kusomea ualimu anaambiwa kwamba usiende huko kwa sababu kumejaa, hakuna walimu watakaoajiriwa. Kuna wengine kwamba unataka kwenda kusomea, umezungumza kuhusu software development, unaambiwa kwamba wewe utapata wapi kazi. Kuna mwingine anataka kusomea udaktari na kadhalika, anaambiwa kumejaa. Hili swala la kumejaa imewafanya basi wanafunzi wengi hawaendi shuleni. Sasa dhana hizo wakabiliane vipi? Ni kweli kozi zote zimejaa, kazi zote zimejaa, kwamba sasa hamna haja ya mwanafunzi kuweza kuangazia pengine masomo katika taasisi mbalimbali, vyuo mbalimbali? Na je, kweli kuna kozi ambazo bado pengine kazi zipo kwa wingi, ama wakati ambapo unakwenda kusoma pale, ukisoma una dhamira ipi haswa?
Wakati mwingine pia ni uhusiano wako na jamii, kumaliza shule na upate kazi. Si eti kosi zote zimejaa. Huyu mzazi atamwambia mtoto wake usifanye ualimu, ualimu umejaa. Huyu atamwambia mtoto wake usifanye udaktari, udaktari umejaa. Huyu atamwambia mtoto wake usifanye utangazaji, utangazaji umejaa. So si kila kosi basi zimejaa. Ni sisi kuwahimiza watoto wetu wafanye kila ambacho wataenda kufanya shuleni, alafu mwisho wa siku mambo tuache atakavyokuwa. Kama ni heri atapata kazi wakati ambao amemaliza hivi mwanzo mwanzo akimaliza shule, basi tutamshukuru Mungu. Na kama atachukua muda fulani ndiposa apate kazi, pia ni sawa. Tuwahimize watoto wetu waende shuleni. Ukishinda unamwambia huyu huyu atakutana na rafiki yake, atamwambia kwamba mimi babangu aliniambia kosi zimejaa. So So huyu atakuwa discouraged, ataona ni kama yuko duni. Kwanza wale ambao hawajawezesha kupata alama ambazo za kwenda chuo kikuu, wataona, wataibika na watajiona ni kama vitu duni katika jamii yetu. Na hivyo ndo inafanya watoto wengine wanaenda kujihusisha na dawa za kulevya na mambo ambayo hayafai. Na sisi kama wazazi tutakuja kuanza kusema huyu mtoto amejihusisha hapa, kumbe ni wazazi ambao wanaleta hiyo pressure, wanaweka pressure kwa wanafunzi, so anaona ni kama hawafai, ni kama shuleni amekuwa akienda kucheza. Hapana, ukitamatisha kidato cha nne, hiyo ni pongezi kwanza. Alama itakuja baadaye, na alama ikishakuja vile imekuja hivi, wejipange, angalia kosa ambayo utafanya. Kila mahali kuna watu. Take your place in the society, go to school, learn, and what everything we shall leave it to God.
Hakuna kozi ambayo imejaa. Usijipigie mifano mtazamaji, kwa kuzingatia wale ambao pengine hawajafuzu, kwamba mtoto wa nani amesoma akamaliza, angalia anazunguka tu hapa kozi fulani, wewe usiende pale. Tumia sana wale ambao wamefaulu kwenye kozi zizo hizo tu, kwamba mtoto wa nani alifanya mtihani ndiyo akafaulu. Kuna wale watu ambao ulizungumza kuwahusu, pengine tuingie ndani kidogo kuwahusu wale watu role models, kwamba hao ni watu ambao pengine wanamsaidia huyu mwanafunzi katika harakati zake za kuchagua kozi fulani, wanamsaidia huyu mwanafunzi katika kubaini ukweli wa mambo. Lakini kuna wengi wanajiuliza, huyu role model nitampata wapi? Kazi ya role model ama wewe kumchagua huyu role model unatumia kitu kipi kumchagua role model wako, na kazi yake maishani mwako ni ipi haswa?
Role model, ule wakati ambao utakuwa unamtafuta role model, unafaa kuangalia mambo ambayo yanafanya, alafu uone kama ataendana na mambo yako. Huwezi kuwa unataka kuwa mtangazaji na unaenda kutafuta mtu ambaye ni mlevi hata hajafika darasa la 7 ama kidato cha kwanza. Pia wafaa kuwa na standards. You know what you want, you are going to find a person, alafu someone you can be free to talk to. Huwezi enda kumtafuta role model useme ni Ruto, our president of Kenya. Hutampata. Kama unaweza mpata mzungumze basi ni sawa. Juu wakati mwingine utataka akupe mawaidha, utataka mzungumze.
Kwa hivyo role model ni mtu ambaye unaweza mfikia, umuulize maswali yote ambayo upo nayo.
Yeah, ni mtu ambaye unaweza mfikia mzungumze, na pia awe ni kama rafiki wako wa karibu. Ukiwa na jambo unaweza mtafuta ukampata. Si eti role model akuwe kule mbali hata huwezi mpata. Ni role model kwa jina role model, but hamwezi patana mkazungumza.
Hauwezi ukafuatilia pengine mienendo yake katika mitandao ya kijamii kama wewe unataka kujiingiza kwa mfano katika siasa. Umezungumza kuhusu Daktari William Ruto, uangazie maisha yake kwa sababu kila siku utamuona katika siasa. Kama ni kwa mfano kiongozi wa upinzani Raila Odinga, unataka vilevile siku moja uwe kama yeye, upinge masuala mbalimbali, uwe na ujasiri mkubwa kama yeye kwa mfano, uandae mikutano mikubwa kama anavyofanya, hata bila kumfikia. Hauwezi kumtumia yeye kama role model wako.
Okay, wakati huu wa sasa wanasema digital has made the world a global village. Unaweza fanya hivyo kabisa kabisa. Lakini sasa this someone who inspires you. Unamuona kule, utamfuatilia kwa mitandao ya kijamii, lakini hutapata ule wakati wa kuzungumza naye moja kwa moja. Sisemi eti ni vibaya kuwa na hao role models kama hata baba Raila Amolo Odinga, si vibaya kuwa na mtu kama huyo. Lakini sasa kuwa pia na mtu ambaye yuko karibu, wacha ule akumotivate, alafu kuwa na huyo ambaye unaweza zungumza naye moja kwa moja.
Lazima tu ungesema baba, sawa tu. Lazima angesema baba. Maswala ya matumizi ya mitandao ya kijamii yamekoroga na kuvuruga kabisa jamii kwa sasa tunavyozungumza. Japo kwamba masuala hayo ya matumizi ya mitandao ya kijamii yameleta mengi mazuri. Najua upo katika sekta hii ya mitandao ya kijamii, unaangazia masuala ya software development, unaangazia masuala mengi yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Ni vipi ambavyo wanafunzi wanaoingia katika chuo kikuu ama vyuo vya anuai wanavyoweza kutumia ipasavyo mitandao ya kijamii, na pengine kama kuna madhara vile vile ya mitandao ya kijamii, ni madhara yapi yanayozuka pale? Pengine tuanzie kwa madhara, alafu tuzungumzie vile vile ni mbinu zipi ambazo wanaweza sasa kutumia kukabiliana na haya madhara yanayotokea na mitandao ya kijamii.
Okay, mitandao ya kijamii vile ambavyo umesema imefanya Mambo kuwa mazuri, lakini pia imekoroga mambo kwingine. Mitandao ya kijamii, wanafunzi wanapoingia shule, chuo kikuu ama shule ya ufundi, wengi huwa na smartphones. So wanaruhusiwa kutumia simu. Utapata mtu yuko kila mahali. Si vibaya kutumia social media, ni vizuri, lakini kuna wale ambao wanaitumia kwa njia isiyofaa. Utapata wengine wanaangalia ngono wakati wote, so ata end up kuwa addicted. So asipoona hii hawezi tulia. Kuna wengine wanajifunza mambo ya kutumia dawa za kulevya kupitia mitandao ya kijamii. Unampata, alafu tena mitandao ya kijamii imeruhusiwa, unaweza pata, unaona watu they are smoking, they are using this. Hata katika nyimbo zetu utaona watu wanakunywa pombe, alafu they are advertising the brand. Alafu kuna wale watoto wadogo pia ambao wanatazama hizi video. So mimi kwangu mimi naona ni kama kungekuwa na a way maybe wange restrict like nyimbo, hakuna pombe kukuwa advertised maybe kwa nyimbo, hakuna watu kuvuta bangi, kuvuta nini. Juu hii ni jamii ambayo tunailea. Kuna wale wadogo, kuna hawa katikati na kuna hawa wazee. So hawa wadogo wakikua vijana wanakuwa wakubwa, wanakuwa wakubwa, na hizi tabia zinaendelea kukua ndani yao. Sasa sijui the future, they say the youth are the future leader. I don't know where are they coming from. Kama hivi ndio tutaendelea, lakini kuna wale wachache ambao pia wanaangazia mambo tofauti tofauti.
Tutamatishia maswala ya talanta mbalimbali, na hapa basi ndo najua kuna maswala makubwa zaidi. Sijui kama chuo, taasisi mbalimbali zinaendeleza talanta, kwa mfano uimbaji, kuna wale ambao pengine wanakariri mashairi, kuna wale wachezaji wa soka, kuna wale wanariadha na kadhalika. Pale katika vyuo haya maswala yapo, na kuna wazazi kama ilivyo desturi watazungumza mengine, lakini katika vyuo mbalimbali mwanafunzi anaweza kuendeleza taaluma yake ama kuendeleza talanta yake pale kwenye chuo, pengine tuweke wazi.
Ya, inaruhusiwa. Kuna drama, kuna vitu vingi, kuna uigizaji, kuna hata hii ya modeling ambayo hata nashukuru Minister of Sports Ababu Namwamba ameileta katika budget. Nashukuru sana kwa hilo. Alafu shule mingi, hata shule za upili utapata wanahimiza kuwa na cultural days. They are nurturing it, they are nurturing the talent. Kuna footballs, kuna michezo mbalimbali, kuna uimbaji. Hata chuo kikuu utapata wako na events zao zile ambazo hata wanaenda hata national level, East African level. Hivyo vile vile na sports, ukimbiaji, yote yote inaendelea. Lakini shule zingine, hata shule za upili utapata walimu wakuu wametoa haya mambo eti wanataka watoto wasome. Okay, kuna kusoma but si kila mtu atakuja kufaulu katika masomo. Masomo yatatusaidia tu, lakini pia wacha we nurture the talents. Let's allow these kids to explore. They are getting outside here, they are so confused. Alafu pia kuna entertainment, some school they are having them on Saturdays. So unapata shule zingine wametoa mambo kama hayo. So hawa wanafunzi wanakaa shuleni wakati wote, wakati wote, hawajihusishi na mambo tofauti tofauti, hawatoki nje. Wakitoka nje ni mambo na shule. Ningeweza kuwahimiza walimu wakuu ambao wametoa mambo kama hayo katika shule yao, at least waanze kuangazia as they are nurturing these talents.
Wewe ni mwanariadha shupavu kwa mfano, mwanasoka shupavu kwa mfano. Sasa baada ya talanta yako kubainika pengine katika shule ya upili, sasa umemaliza kidato cha nne, kuna wale wazazi sasa wanasema sitompeleka mtoto wangu shuleni eti kwa sababu ni mwanariadha bora, sitompeleka mtoto wangu shuleni eti kwa sababu ni mchezaji soka hodari zaidi. Kwa hivyo hamna haja ya masomo wakati ambapo una talanta. Sijui dhana hii kama ni kweli kivyovyote vile. Na kuna yule mwanafunzi wa kidato ametamatisha kidato cha nne, ana talanta. Sasa anachosema ni kwamba siendi chuo kikuu, siendi katika taasisi mbalimbali ya kiufundi ama taasisi yote ile ya kiufundi kwa sababu nina talanta, hamna haja ya masomo. Zungumza naye.
Kwangu mimi naonelea kwamba unaweza endelea na talanta yako wakati ambao uko shuleni, ukiendeleza mambo mengine. Wakati mwingine huwezi jua atakayojiri kesho.
Talanta inaweza kulemea kidogo na uamue uendelee na hii sekta nyingine, ama talanta iinuke na uendelee na talanta yako. Mi naonelea kwamba watoto waendelee na mambo yote. Kama mtu anaweza kama ni mwanariadha, wacha aendelee na wanariadha wake na acha awe hata mwalimu.
Chuo kikuu bado maswala ni masomo tu, soma kijana yangu, soma. Kuna baadhi ya wazazi ambao wamepiga marufuku maswala ya michezo, kwamba una talanta ndiyo, sio tu katika shule za msingi ama za upili ama chuoni. Katika kila sekta unapata kwamba kuna baadhi ya watoto ama wanafunzi wanaambiwa kwamba elimu ndo msingi, acha maswala ya michezo shuleni. Wazazi kama hao waambiwe nini haswa? Hawataki watoto wajiingize katika maswala ya michezo, lakini maswala wanataka kuangaziwa zaidi ni elimu. Elimu asubuhi, elimu jioni, elimu mchana. Ukijikuta katika maswala ya michezo, wacha mchezo shuleni.
Yeah, wazazi kama hao wapo miongoni mwetu. Kitu ambacho ningeza waambia, hawa watoto wanatatizika, wanatatizika kabisa kabisa. Kama mimi hapa sijui hata kupiga makofi. Ninaathirika na mambo kama haya wakati wote.
Mzazi wako alikukataza kwamba ukipiga makofi ni tabu?
Hapana, hapana. Ni ule wakati mwingi ungenipata nasoma nasoma, so vitu vingi sikuja kuvipata kwa karibu. Na wajua as you're growing, when you learn something utaendelea kuwa nayo, so vitu vingine vinakuwa vigumu wakati mwingine. But kama wazazi wameweza nurture this, at least watoto watakuwa sawa. Pia it's going to build on their self esteem.
Lako la mwisho, maoni yako kwa wanafunzi, wazazi na pengine jamii kiujumla, tukitamatisha tamatisha ikihusiana na masuala ya elimu ama chochote kile ambacho unacho cha kutamatisha tamatisha.
Kwa wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wa kidato cha nne, nawaambia congratulations. Whether you met your target or not, I just want to tell you congratulations. You made a step in life and it's going to help you when you're going to use it in the right way. So don't give up. Just work hard. Whichever course you're going to get, as long as you like it, just go and give it your best.
Wasia bora zaidi kwa wanafunzi. Alinieleza mwelekezi wangu kwamba nakupa dakika 10 na dakika 10 zangu zimetamatika tayari. Ni saa 3 dakika 10 saa zetu za Afrika Mashariki. Tunafuata sheria kikamilifu. Sina la ziada. Kesho nitakuwa papa hapa mtazamaji, kuanzia saa 1 hadi saa 3 kamili katika kipindi kingine cha Staftahi. Kwa niaba ya Sharon na vilevile mwelekezi wangu Kelvin Kibet, naitwa Billy Gabriel Palenyang na kutakia siku njema. Kwa heri mtazamaji.